Kutoka kwake Sharon Nkonge tuelekee kwake James Latano ambapo anatuarifu kwamba baraza la wazee kutoka eneo bunge la Kasipul wameanza mchakato wa kuandaa viongozi wanaojitokeza kuwania kiti cha eneo bunge la Kasipul kwenye uchaguzi mdogo ujao. Wazee hawa haswa wanawashirikisha vijana kwa maandalizi ili kuhakikisha amani inadumishwa kwa uchaguzi huo wa mwezi Novemba.
Ni mpango wa kuanza maandalizi ya uchaguzi mdogo wa Kasipul unaotarajiwa kufanyika baadaye mwezi Novemba, ambapo wazee wa hapa wana mipango yao. Wazee hawa wakilenga vijana barubaru waliojitokeza kuwania kiti hiki, huku wito wa amani ukitolewa.
Ni kuleta amani kwa dhehebu ambayo waliko, na tena wanapatia wa vijana baraka, na ya pili wanaleta mafundisho yale ambayo wa vijana hawajui, ili nchi ikuwe na amani.
Wale wanaweza kuwa na matayarisho ya kura, wakuwa ni kura ambayo wanataka kupiga kwa wale wanapenda amani, sio wale wanataka vita. Hatutaki vita katika sub county yetu.
Hapa katika eneo la Kasipul Magharibi, shughuli nzima inaendelea kati ya wazee zaidi ya 20 na mgombea wa kiti hicho Robert Riaga, mwanawe aliyekuwa Ker Riaga Omolo wa jamii hiyo awamu ya 6.
And change is echoing the whole of Nyanza as a whole. And God willing, we want young people to stand up and come forth and lead the people. Young people understand the young people's problems, definitely. So I think it's good to give the young generation a chance to fight for what they believe and to lead themselves. So I believe and I know that the change will come.
Kilomita chache katika kijiji jirani ya Dol Kodera, hafla sawia ikiendelea, maudhui ikiwa ni sawia, amani.
Kasipul is known as a bedrock of violence, but I don't want to give it more prominence because the people who have been operating and also conducting and also behaving violently are known to the public. So I want to say categorically, and may I also take this opportunity to appeal to everybody who will be running for this election, that this is a time to preach peace. This is a time to speak to one another in a language that is bringing development.
Ujumbe wa amani kwenye shughuli zote hizi ukipewa kipaumbele. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.